Na kusalimu tena mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninashukuru kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa tuweze kufanya mwendelezo wa vita vya taifa la Israel pamoja na Palestina. Nilimalizia kwa kusema kuelezea kitu kimoja ambacho kinaitwa two state solution, ambayo ndiyo ambayo imeshindwa kufanya kazi kwenye taifa la Israel. Maanake ni kwamba ni mataifa mawili ndani ya taifa moja kati ya Waisraeli pamoja na Wapalestina. Na nilikwambia kwamba kuna miji mitano ambayo Umoja wa Mataifa uliwapatia Wapalestina ambao wanaishi Wapalestina peke yake. Nilikuorodheshea hiyo miji, japo kuna baadhi ya maeneo hasa kwenye ule mji kama wa Hebron au Hebron, ambao kaburi la baba wa imani wa taifa la Israeli yupo kwa maana ya Ibrahim, na kaburi la Sara liko pale. Hiyo miji bado inaendelea kugombaniwa mpaka leo, kwa maana ya kwamba wako Wayahudi wachache ambao wanaishi kule wakiwa wanaishi kwa mabavu tu, wakiwa wanasema kwamba hilo ni eneo la urithi wa mababa zao au babu zao, lakini Wayahudi wa Palestina nao wako pale na wana mamlaka ya kisheria ya kuweza kuishi kwenye lile eneo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba two state solution imeshindikana. Kwa licha ya sababu za kisiasa lakini pia ambazo nilielezea wiki iliyopita, leo ngoja nikuelezee sababu za kidini za kushindikana kwa hii two state solution, kwa maana ni mataifa mawili ndani ya taifa moja. Tatizo jingine lilokuja kujitokeza ambalo la kidini ni kwamba nani awe mmiliki halali wa Jerusalem, hasa ile Jerusalemu ya kale ambayo ndiyo inaitwa Jerusalemu ya Mashariki, ambako kulikuwa na hekalu la Suleiman, ambako kuna the Dome of the Rock, alafu kuna msikiti wa Al-Aqsa. Israel aliapa kusema kwamba yeye makao yake makuu yatabaki kuwa Jerusalem forever, ijapokuwa sasa hivi unaona kwamba Umoja wa Mataifa ulisema kwamba makao makuu ya Israeli waende wayahamishie sehemu nyingine na wakayapeleka kwenye jiji la Tel Aviv ambalo liko pwani, liko kule baharini, lakini wao bado wanang'ania kubakia pale Jerusalem kwamba ndio makao yao makuu. Kwa hii unaweza kuona kwamba inatokana na ukweli kwamba lile eneo wanaligombania kwa sababu ya dini. Majority ya Wayahudi wana dini yao inaitwa Judaism religion au Jews religion, kwa maana ni dini ya Kiyahudi. Kwa maana Wayahudi wao wanaamini kwamba Uyahudi ni dini, lakini pia Uyahudi ni utaifa, kwa maana ya taifa lao la Israel, kwa maana wanaita taifa la Wayahudi, lakini pia wanaamini Uyahudi ni kabila, kwa maana ya kwamba vitu vitatu vyote vimekuwa combined pamoja, hivyo vyote ni Uyahudi. Lakini pia kwa hiyo kwa maana moja au nyingine wanaoishi pale wote wanaamini kwamba wanastahili kuwekwa kwenye dini moja, kwa maana ya dini ya Kiyahudi, na makao yao makuu ni Jerusalem, kwa kuwa ndiko ambako hekalu lao lilikuwepo. Lakini hali kadhalika wa Palestina ambao majority ni Waislamu, unaweza kuona kwamba nao wanaamini makao yao makuu inapaswa kuweko pale. Mgogoro unatokea wapi? Nitaueleza mgogoro wa kidini kwa kifupi. Nilieleza kwenye clip za nyuma kwamba Wayahudi wanaamini kwamba pale ni kwao kwa sababu toka miaka 1000 kabla ya Kristo, narudia tena, miaka 1000 kabla ya Kristo, kipindi hicho ndicho ambacho Jerusalemu ilitekwa na Mfalme Daudi. Jerusalemu ilitekwa na Mfalme Daudi, waliokuwa wanaishi pale wakiwa ni Jebusite au Wayebusi. Alikwenda aliwaondoa wale, alafu akaenda akajenga mji wake pale, kwa maana ya the City of David ambao uko mpaka leo. Lakini kama haitoshi, alitaka kujenga na hekalu, Mungu akamkatalia akasema hatajenga kwa sababu amemwaga damu, isipokuwa mtoto wake Sulemani ndiye ambaye akaja kujenga. Na ni kweli Sulemani akaja akajenga hekalu maarufu kama hekalu la Sulemani. Wayahudi wao wana hekalu moja tu, hawajawahi kuwa na mahekalu mawili, na hekalu lao liko pale. Na kwa nini walichagua pale kwenda kujenga hekalu pale Jerusalem? Waliamua kwenda kujenga hekalu pale ni kwa sababu ya babu yao ambaye anaitwa Abraham.
Hapo nazungumzia ni karibia miaka 2000 kabla ya Kristo, karibia miaka 2000 kabla ya Kristo, kwa sababu Abraham amezaliwa miaka 2000 kabla ya Kristo. Kilichotokea nini? Kilichotokea ni kwamba wakati Mungu anamwambia toka, nenda katika nchi nitakayokuonyesha, akatoka akafunga safari akaja mpaka kwenye nchi ya Moria kwa mujibu wa Biblia. Alipofika pale akamwonyesha mlima mmojawapo, akapanda juu kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka, na alipokwenda kutoa sadaka ndiko ambako alikwenda kutaka kumtoa sadaka mwanaye Isaka, na wakati anataka kumchinja akatokea kondoo ambaye baadaye akaja akamchukua akamchinja akamtoa sadaka kwa niaba ya mtoto wake, mpaka akaita huu mlima ni mlima wa Bwana atapata. Katika mlima wa Bwana atapata. Manake nini nachotaka kusema ni kwamba kwenye ule mlima ambao ni mlima Moria ndilo eneo ambalo Mungu alikuwa amelichagua kwa ajili ya kutoa sadaka, kwa maana ya kwamba Ibrahim akawa anatoa sadaka zake pale, na utakuja kuona kwamba hata miaka ya mbele kidogo, wakati Daudi amekuja kupata mapigo kutokana na kuhesabu watu, aliambiwa aende akatoe sadaka, na akaenda kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi, ndicho hicho ambacho kilikuwa kiko hapo kwenye mlima Moria. Daudi akaenda akakinunua na akatoa sadaka. Eneo ni hilo hilo. Lakini pia nakuja kuona miaka michache baadaye, baada ya kifo cha Daudi, Sulemani naye akaja akajenga hekalu eneo hilo hilo. Kwa unaweza kuona kwamba ni eneo muhimu na maarufu sana kwa ajili ya taifa la Israeli. Ndipo ambapo Sulemani alikuwa ameomba, amesema kwamba Mungu, angalia mahali hapa na tumekujengea hekalu, tumekujengea nyumba, na ikiwa mtu atatoka duniani kokote, atatoka eneo lote la dunia, akija kuja kuomba Mungu hapa, naomba msikie. Mungu akajibu akasema kwamba huyo mtu atakayekuja kuomba hapa, mimi nitajibu maombi yake, na hata kama ana njaa nitamponya, hata kama ana vita kwenye nchi yao nitakwenda kuimaliza hiyo vita. Kwa ni eneo lao Wayahudi lile ambalo toka Abraham limekuwa likitumika kwa ajili ya ibada. Na ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wametekwa wamekwenda utumwani Babeli, baada ya hekalu kubomolewa na Nebukadreza, hata walipokuja kurudi walikuja kurudi chini ya utawala wa kina Ezra na kina Zerubabeli, walikuja walijenga tena hekalu kwa mara nyingine, na then Nehemia kama mwaka 445 kabla ya Kristo akaja wakasaidia kujenga ukuta, walijenga kwenye eneo lile lile pale. Kwa nini wanafanya hayo yote? Wanafanya kwa sababu ni eneo ambalo ni urithi wao, waliachiwa na mababu zao kwamba hekalu lao linapaswa kuwekwa pale. Bahati mbaya tu Israel amekuwa sio mtu ambaye amekuwa kiseto kwa miaka mingi kwenye taifa lake. Unaweza kuona kwamba walikaa tu miaka takriban 600 toka walipotoka Babeli, then wakaja hekalu lao likabomolewa na Nebukadreza, likabomolewa na jemedari Tito chini ya mfalme Vespasian Warumi, na mwaka 70 likaondoka, halijarudi tena mpaka leo. Na nilikueleza huko nyuma kwamba katika eneo lile lile ambalo ilo hekalu lilipobomoka, Wayahudi wakawa wameondoka na kukuwa na mtu tena wa kuweza kujenga hekalu pale kwa kipindi hicho, kwa sababu mwaka 165 Wayahudi wakawa wameshaondoka karibia wote. Unaweza kuona kwamba mara baada ya Uislamu kuanza mwaka 610, wakati Mtume Muhammad alizaliwa mwaka 570, akaja akapata utume mwaka 610, kwa maana ya akiwa na umri wa miaka 40. Baada ya hapo akahama kutoka Madina, kutoka Maka akahamia Madina, na baada ya kufika Madina akapata nguvu. Alipopata nguvu, unaweza kuona miaka ya mbele kidogo, dini yake ikaanza kuenea karibu dunia nzima, na ikiwa inaanzia na maeneo ya Mashariki ya Kati. Kwa mpaka kufika, fikiria toka mwaka 610 mpaka mwaka 630, unaweza ukapata picha, ni miaka kama 20 tu mbele, tayari hii dini ikawa imeshavuka mipaka, imeingia mpaka Jerusalem. Kwa kufika Jerusalem tayari mwaka 630 ikawa Jerusalem yote imekuwa chini ya dola ya Kiislamu. Mpaka kufika mwaka 640, maki miaka 30 baadaye wakawa wamevuka, maka wakawa wamepita kutoka Jerusalem wamekwenda mpaka Kaisaria. Kwa hiyo maka wakawa wamepita ile maeneo yote, kwa wanaofahamu Jerusalem vizuri, wakawa wamepita mpaka eneo lile la wamepita barabara ile yote, wamepita mpaka Tel Aviv, wameenda mpaka Kaisaria ambako ndiko ilikuwa makao makuu ya viongozi wa dola ya Rumi kwa kipindi hicho. Lakini wakati wa dola ya Rumi ilikuwa tayari imekwisha kuangushwa na Khalifa Omar wa dola hii ya Kiislamu kwa kipindi hicho.
Sasa basi, kumbuka Wayahudi wote wapo na ile Jerusalem iko tupu kwa kipindi hicho, na Warumi kama wapagani wa kawaida hawana interest yoyote na sehemu ambayo kulikuwa na hekalu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba enzi ya Khalifa Omar, Khalifa Omar yeye alichofanya akaamua kujenga msikiti mdogo pale mahali ambapo kulikuwa na msikiti, alijenga msikiti mdogo pale ambapo kulikuwa na hekalu la Mfalme Sulemani au hekalu lililojengwa na kina Zerubabeli au hekalu ambalo lilijengwa na Herode Mkuu, lile ambalo hata Bwana Yesu alipofika alilikuta na akawafukuza wanyang'anyi waliokuwa wanafanya biashara mule ndani ya hekalu. Labda hoja inakuja, tumemalizana na Wayahudi ambao wametawanyika dunia nzima. Sasa tunakuja pale, kwa nini wakati Jerusalem inaanguka mikononi mwa dola hii ya Kiislamu au Waislamu, kwa nini waende wakajenge msikiti wao pale na wasijenge maeneo mengine? Kwa nini huyu Khalifa Omar aliamua kwenda kujenga pale? Ni kwamba Waislamu wanaamini kwamba Mtume Muhammad alipotoka Madina, alipofanya miraji, alipokwenda mbinguni kwenda kuchukua zile swala tano hususan zile swala tano katika zile nguzo zao tano za Uislamu ambazo zinaitwa Five Pillars of Islamic Religion, nguzo tano za Uislamu, kwamba alitoka alikuja mpaka Jerusalem, na alipofika Jerusalem alifika pale kwenye mlima Moria, na alipofika kwenye mlima Moria akachukua farasi wake, alikuwa na farasi wa moto, akachukua farasi wake wa moto akamfunga mahali. Baada ya kumfunga akatoka akaja pale ambapo kutaka kumchinja Isaka ilijengwa madhabahu, akatoka akapaa akaenda mbinguni. Na baada ya kutoka mbinguni alirudia tena pale kwenye hiyo miraji yake. Alivyorudi pale akamfungua ile farasi wa moto, then akaondoka naye akaenda naye nyumbani. Hii manake nini? Manake ni kwamba dini ya Kiislamu iko connected pia. Imani ya dini ya Kiislamu, mimi sio Muislamu, sijawahi kuwa Muislamu, ila ninasoma historia zao, historia za maeneo haya matukufu, na kwa nini nafanya study na research, kwa nini yanakuwa connected, yani kwa nini iwe eneo hilo hilo ndilo ambalo uende ukajengwe huo msikiti, kwa nini ujengwe hapo na usijengwe sehemu nyingine yoyote? Kwa ni kwa sababu ya hiyo imani. Kwa hiyo kilichotokea nini? Kilichotokea ni kwamba kukawa na msikiti mdogo pale sana ambao walianza kufanya ibada zao, kwa maana ni moja kati ya maeneo muhimu au maeneo maalum ya imani yao ambayo yalimfanya Muhamadi mtume wao aweze kwenda mbinguni. Sasa basi, pale mahali nini ambacho kimejengwa? Kumejengwa vitu viwili, naomba unisikilize. Nini kimejengwa pale? Na bahati nzuri ni kwamba nimekuwa kila nikifika Jerusalem nimekuwa nikienda pale mara kwa mara, na mara chache sana unaweza ukapata nafasi ya kuingia ndani na kuweza kwenda kuangalia, hasa zile siku ambazo kunakuwa na amani. Unaweza ukapata nafasi ya kuweza kuchungulia pale ndani, japo hata kwa nje kuweza kuangalia. Siku nyingine unaweza usipate nafasi kwa sababu ya hali ya kiusalama. Kumbuka Jerusalem wanaishi watu wa aina mbili yaani inamaanisha Wayahudi wanaishi hapo hapo na Wapalestina wanaishi hapo hapo ndani ya hiyo Jerusalem ya kale. Sitaki sana kuwazungumzia Wakristo. Wakristo wao kwenye ili saga, kwenye ili sakata la mji wa Jerusalem, wao waona madhara, kwa maana ya kwamba msikiti sio wa kwao na hekalu sio la kwao. Wao ni kama wamekuwa watu neutral kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya kwamba wanaishi kwa kuwa wana makanisa yao pia ndani ya maeneo yale, lakini likiwepo lile kanisa la Holy Sepulchre ambalo liko ndani na makanisa mengineyo pia yaliyoko, lakini sio pale ambapo ulikuwa umejengwa msikiti zamani. Sasa nilikuwa nasema nini ambacho kimejengwa kwenye lile eneo? Kumejengwa vitu viwili. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinaitwa the Dome of the Rock. The Dome of the Rock. Dome ni kile kitu cha duara ambacho unakiona ni kama icon ya Jerusalem kwa sasa. Tunapotaja Jerusalem tunataja kuna dome la duara ambalo lina rangi ya dhahabu juu. Ile dome imejengwa kama sehemu maalum ya hija, sehemu maalum ya ibada, kwa maana pale ndipo ambapo kulikuwa na jiwe, ndipo ambapo kulikuwa na madhabahu ile ambayo Ibrahim alitaka kumtoa mwanaye, na pale ndipo ambapo Waislamu wanaamini kwamba ndipo Muhammad alipopaa kwenda mbinguni kwenye miraji. Na pembeni yake sasa ni eneo hilo hilo wamejenga Al-Aqsa Mosque, msikiti wa Al-Aqsa. Al-Aqsa nisema ni msikiti wa mababa, kwa umejengwa pembeni. Hapo ndipo inapoaminika kwamba alikuwa amemfunga yule farasi wa moto, alikuwa amemfunga hapo, kwa na hapo umejengwa. Kwa ni vitu tu viko jirani hapa pamoja na hapa, na nilikwambia kwamba huu msikiti ulikuja kujengwa vizuri baadaye kwa support kutoka katika maeneo mengi ya dunia, hasa katika nchi za Kiarabu, kwa maana ni msikiti muhimu, na huu msikiti ukatangazwa kwamba ni msikiti wa tatu kwa umaarufu duniani. Msikiti wa kwanza ni msikiti wa Maka, msikiti wa pili ni msikiti wa Madina, msikiti wa tatu ni msikiti wa Jerusalem ambao ni Al-Aqsa Mosque. Msikiti wa mababa. Na ukisali pale unaweza kupata thawabu ile inayofanana na thawabu ya Madina pamoja na thawabu ile ya Maka. Ukiwa hapa. Sijawahi kwenda Madina, sijawahi kwenda Maka, lakini Jerusalem ninakwenda kwa sababu nina interest napo. Mimi kama Mkristo, historia ya Ukristo imetokea Jerusalem, kwa maana ya kwamba kaburi la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo liko Jerusalem. Kusulubiwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, alisulubiwa Jerusalem. Kwa ile njia ya mateso Dolorosa iko pale Jerusalem, toka anahukumiwa na Pilato mpaka anafikishwa Golgota, ni njia ambazo wanapenda kuzipita mara kwa mara. Kwa nina interest na Jerusalem na huwezi kunitenganisha na Jerusalem kwa sababu Kristo sio tu imani, lakini pia ni archaeological. You can touch it. Unaweza ukafanya uchimbaji na ukaona vile vitu, ushahidi wa Ukristo ulivyokuwepo, lakini pia Ukristo ni historical, ni jambo la kihistoria. Naposema Jerusalem ipo, Galilaya ipo, Tiberias ipo, kila kitu, Jericho ipo, Bethlehem ipo. It is something historical, archaeological, but also it is faith based organization, kwamba kama ni taasisi ni pia ni ya kiimani. Wakati Wayahudi wanarudi tena mwaka 1948, ule msikiti tayari ulikuwepo kwa miaka mingi tu ya kutosha. Nimekuambia ibada zimeanza pale tokea kipindi cha miaka 630 kwenda 640. Unaweza ukapata picha, inamaanisha 600 na kitu. Wao wamekuja kurudi mwaka 1900. Kwa maana yake imepita mwaka 100, mwaka miaka 600 imepita mwaka 700, 800, 900, 1000, unaona 1100, 200, 300, 400 mpaka 1900. Unaweza ukapata picha, ni muda mrefu sana. Kwa tayari ikawa msikiti umeshapanuliwa, umeshakuwa mkubwa, umeshajengwa vizuri tena, mpaka Mfalme Hussein wa Jordan alichukua dhahabu kilo 5, sio kilo 50, akaenda akaiweka pale juu, ile ambayo inaweka nakshi nakshi, japo baadaye walikuja walipunguza ile dhahabu, wakaitengeneza nyingine sio kubwa, haifiki hizo kilo 50, wakawa wameweka pale juu. Hii yote ni kupendezesha maeneo haya matukufu kwa namna moja au nyingine. Waliporudi walitaka nao waweze kujenga hekalu lao tena, kitu ambacho hakikuwezekana. Na hali kadhalika ule mji Umoja wa Mataifa uligawanya ukaweka kota kwamba kuna Jewish quarter, kuna Christian quarter, yani kuna eneo la Wayahudi, kuna eneo la Wakristo, kuna eneo la Waislamu kwa maana ya Muslim quarter, kuna eneo liko pale, na ziko kota kama nne hivi ambazo wamegawanya gawanya watu wanaishi pale. Lakini eneo lile la msikiti, hilo eneo ni eneo la Wapalestina na ni eneo la Waislamu. Wayahudi hawaruhusiwi kuingia, japokuwa miaka hivi karibuni hilo eneo Wayahudi walilizingira, na baada ya kulizingira likawa liko chini ya ulinzi wao. Kwa maana yake askari ambao wanalinda pale ni Wayahudi. Unapoingia kwenda msikitini lazima wakuscan ili kuangalia usalama unapoingia kuweza kwenda kule msikitini, kitu ambacho pia Wapalestina hawafurahi. Kwa unaweza kuona kwamba ugomvi huu sasa unatokana pia na kugombania mahali pao pa ibada. Wayahudi wanapataka pale mahali kwa maana wanataka wajenge hekalu lao tena, na Waislamu Lile ni eneo muhimu sana, na si Waislamu wa Israeli tu, naomba unisikilize, wale wapo wanaoishi Palestina tu, ni Waislamu wote duniani, lile eneo ni lao muhimu sana. Sasa basi, hili eneo la dini ni eneo nyeti zaidi pengine hata kuliko lile eneo la kisiasa ambalo tulikuwa tumeliangalia. Nitakaporudi tena nitakuja kuambia hili eneo la dini, Wayahudi wanawaza nini juu ya kujenga hekalu lao tena pale. Inamaanisha kwamba wanasema lazima hekalu lirudi, maana dini ya Kiyahudi yenyewe haiwezi kukamilika bila kuwa na hekalu, bila kuwa na makuhani ambao watakuwa wanatoa sadaka ili kwamba waweze kufanya utakaso wa dhambi zao, kwa sababu kumbuka, Wayahudi wao hawajamwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, bado wanaamini katika ibada zile ambazo Mungu alikuwa anawaelekeza. Wiki ijayo takaporudi nitakuja kufanya mwendelezo. Usisahau comment, usisahau kuuliza swali, usisahau kusubscribe, usisahau kushauri pia. Ni mimi ndugu yako Askofu na Mwalimu Aurelian Makasu Ngonyani wa makanisa ya The Truth Ministry International. Tukutane wiki ijayo. Bye bye.